Watu wanavyosema kuwa wanawake sana huwa wanapumbazika na uongo kuliko ukweli.
Okay.
Umeelewa? Wanawake sana wanapumbazika na urongo kuliko ukweli. Hata pale unapomtongoza mwanamke.
Habari zenu wadau, mazee nimewamiss sana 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 sana. So leo tutakuwa na story nyingi kiasi. Si tulisema ile story ya relationship status. Leo tutakuwa nao vizuri sana. So nimealikwa na ule guest ambaye niliwajulisha. Amenialika lunch, so nitaenda tupige lunch pamoja. Sisi ni watu wa late late. Nimempigia tu sasa hivi ameniambia umelate, lakini nitafika tu sasa hivi manake look iko tayari. So tunajichukua mara hiyo hiyo, tuende tupatane tukule kule kiasi, tupige story, then tupige zile story vizuri sana kuhusu mambo na relationship, kama status yake ameolewa, ameoa, yu ataka kuoa, story kama hizo. So tutajibamba tu sana guys, stay tuned, welcome once again. So tupatane tu baadaye. So wadau, tumefika guest.
Oh, ingia.
Hodi huku wadau.
Elimu ya asili anaitoa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ni elimu ambayo mwanadamu kaipata bila kusomeshwa na mtu.
So wadau, tumefika.
Wewe na wadau wako tu. Niambie.
Sorry. Hello guys, welcome back once again to Mohzuu Family. Leo si tumewambia tunapatana na yule guest, ndio huyo hapa, atajitambulisha mwenyewe, anaitwa nani, kuna miaka mingapi, vitu kama hizo. So mi sina la ziada mazee. Unaitwa nani kijana wangu? Karibu kwenye kipindi cha my relationship status. So atajitambulisha alafu tutaongea zaidi, si ndio da? Okay, welcome.
Asante ndugu yangu, nashukuru kwa kunialika hapa, nafurahi kuona na wewe. Kwa majina naitwa Abdalla Isa kutoka Malindi, mkazi wa Malindi, na kiumri ni miaka 27 kwa sasa.
Okay, labda tuanze kwa saizi. Mi natamani kujua, si ndio wadau pia nyinyi mnatamani kujua. Anasema ana miaka 27, ameoa ama ameolewa? Kuja tuambie ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, ukisema nimeoa ama nimeolewa, ukiangalia
Wadau, siku hizi si watu wanaolewa. Asiseme anaitwa Abdalla peke yake ukadhani eti hawezi olewa ama hawezi oa. Ni atuambie. Siku hizi pia kuna wale watu sina pale kwa comment.
sawa sawa tu, mimi ni mwanamume na mimi nimeoa.
Ehe. Okay, hujaolewa.
Nitawezaje kuolewa sasa na mimi ni mwanamume?
Wadau, mtaniambia nyinyi kama
Hapa naonekana kuolewa mimi
anaweza jitetea mbele ya kamera, lakini mimi pia nataka kujua kwa sababu amesema ameoa, kuna wife. Nataka kujua how many times unafikiria wife wako kwa siku, kwa mara ngapi unafikiria?
kwa siku, kila wakati nafikiria mke wangu, maana yake kila ninapotoka, kila ninapoenda kufanya kazi zangu, naenda kufanya kwa bidii yangu ili ni mridhishe yeye mke wangu.
Estimation. Okay, tuseme kwa estimation, is it mara tatu kwa siku ama mara ngapi?
Hauwezi kisia,
Wajua nini, ukisema kumfikiria ni kama vile mapenzi yenu.
Okay.
Huwezi kusema eti una mapenzi, wafikiria mapenzi mara ngapi kwa siku. Hiyo haiwezekani.
Okay. Umesikia wadau, lakini kuna zile first priorities huwa tunazipeana. Mojawapo huwa ni time, lakini mimi nataka kujua 3 priorities ambao ndugu yangu anaitwa Abdallah anapeana priorities gani zile za kwanza kabisa. Ndugu yangu anapeana
Priority kama gani? Za kwa mke wangu ama
priorities zozote katika maisha ya kuoa yako, ya familia yako, anything. Vitu vitatu ambavyo huwa unapatia priorities sana
before nifanye kitu chochote, ni kwa siku ama ni kwa wakati kwa siku?
kwa siku.
Kitu cha kwanza mimi nafanya na kitu ninachopatia kipaumbele mke wangu, ama kitu ambacho kwa siku ninachokifanya kwa mke wangu kabla niende kazini, kwanza ni kumwombea dua, kwa sababu yeye ndo mama wa watoto wangu
Kweli kabisa. Kweli kweli.
na yeye ndo mama wa nyumba yangu.
So cha kwanza dau ni kuomba dua kwa mke wako.
Ni kumwombea dua mke wangu.
Ya, kumwombea dua mke wake. Cha pili.
Cha pili, kwa kweli ninachokifanya kwa mke wangu ni kuwa kabla sijatoka niwe nimemwacha katika hali yake ya furaha, hali yake ya furaha, hali ya kawaida, ili siku yetu ili iende vizuri na zaidi. Wajua hakuna kitu kibaya kama mke katika nyumba awe na, yani awe amke na mood tofauti.
Okay.
Huwa ni kitu kibaya sana. Hata wewe mwenyewe mume hutakuwa na furaha yoyote.
Oh.
So kitu cha pili huwa napeana kwa mke wangu, na hakikisha mke wangu nimetoka nyumbani kuwa yuko na furaha.
Okay. Sawa. Hicho ni kitu cha pili. Cha tatu itakuwa ni kitu gani?
Kitu cha tatu ni kuwa kila ninapoondoka nyumbani humwambia kuwa aniombee niendapo, mikono yangu ishike kitu cha halali, nimletee chakula cha halali, nimletee kila nifanyalo, aniombee dua niende kufanya nina ya halali kwake.
Okay. Mimi natamani kujua pia na wadau wangu wanatamani kujua kitu gani ambacho hujaiambia mke wako, kwa sababu umesema umeoa na unamfanyia vitu zote, umesema mojawapo ni dua. So mimi natamani kujua
Kwa kweli ndugu yangu, swali kama hilo, wajua
kitu ambacho hujamwambia.
kuna kitu huwezi ambia, kuna jambo lazima utamficha mke wako.
Sasa tunataka kujua kitu kimoja, kitu gani ambacho ameoa tujue.
Kitu ambacho sijamwambia, sijawahi mwambia mke wangu, ndo bado nafikiria, lakini kusema kweli kitu ambacho sijamwambia mke wangu ni kitu ambacho sidhani kama kuna kitu ambacho sijamwambia.
Okay.
Kulingana na mimi binafsi sidhani, anajua ndani na nje.
Okay. Lakini kusema la ukweli sisi wanaume huwa tunakuwa waongo most of the time. Sasa mimi pia natamani kujua na wadau wetu pale wanaotuangalia kwa saizi wanatamani kujua kitu gani ambacho huwa unadanganya sana, especially kwa mke wako. Mimi na wewe tunaweza zungumza ukanidanganya, hey, nimekupigia simu uko wapi? Ukaniambia niko tu around hapa, kumbe unanidanganya uko mahali mbali. Lakini pia mke wako vitu gani mostly huwa unadanganya danganya?
Okay, siwezi sema huwa nadanganya, lakini yasemekana ama kulingana na taaluma ama na watu wanavyosema kuwa wanawake sana huwa wanapumbazika na uongo kuliko ukweli.
Okay.
Umeelewa? Wanawake sana wanapumbazika na urongo kuliko ukweli. Hata pale unapomtongoza mwanamke, ukimwambia ule ukweli wako wote, 10% ya 90% ya wanawake watakukubali, lakini 100% ya wanawake watakukataa ukiwaambia ukweli. So maanisha 100% ule ukweli wanaukataa, lakini 90% watakukubali. Lakini ule urongo, ukiwaambia urongo 100% watakukubali, 90% watakukataa.
Okay. Hicho ni kitu ambacho tumepata kijua leo, mimi pamoja na wadau wangu.
So inasemekana kuwa ukidanganya especially wife wako anakubaliana rahisi, ama unakubaliana vipi?
Sijamaanisha ndugu yangu, sijamaanisha eti kumdanganya mke wako.
Oh.
Wajua kuna ile jambo kabisa hivi kama ngoja. Mfano nikupatie mfano.
Tupatie mfano kwanza.
Saa hii wewe umeenda, tuseme umeenda pahali umeshikika. Umeelewa? Na ukiangalia mke wako ni vigumu sana. Ni vigumu, na huko pahali ulioko umeenda kwa faida yake. Umeenda ni jambo, umeenda kutafuta pesa mfano, umeelewa? Ni kazi, lakini yeye anajua kazi yako time fulani ndo inaisha. Umeelewa?
Okay.
Anajua kabisa time fulani ndo inafanya nini? Inaisha. Lakini baada ya kumpigia simu, amekupigia simu, amekuuliza uko wapi. Wewe ukimwambia ule ukweli uko kazini, kwake atafikiria ni uongo, kwa sababu anajua time yako ya kazini imeshafanya nini? Imeshaisha. Lakini ukweli wako umefanya nini? Uko wapi? Uko kwa kazi. So inabidi wewe hata kama uko kazi unatumia njia ambayo mke wako hata kasirika ukirudi nyumbani anakuwa sawa, anakaa katika hali yake ya kawaida.
Okay. Ni sawa. So tumelearn ka kitu hapo, mimi pia nimelearn kwa sababu sijaoa. Unajua nyinyi wadau mnaelewa hizo. Sawa. Mimi natamani pia kujua vitu ambavyo uko proud navyo ama yani uko very proud navyo, yani vitu at least viwili.
Mimi naji proud sana kwa sababu ni mwanamume. Naji proud sana ni kwa kuwa sivunjiki moyo.
Okay.
Kila ninachopitia mitihani, kila ninachopitia furaha, kila nafanya, kila jambo ninalopitia mimi mwenyewe najiamini zaidi, na pia najivunia kwa kuwa mimi nilivyo. Hilo ndio jambo la kwanza, kuwa najiamini na najivunia kuwa mimi ni mwanamume, na nafurahi sana kuwa mimi ni mwanamume. Najiproud kuwa mimi ni mwanamume na najiproud kuwa mimi naweza kufanya jambo. Jambo la pili, kitu ambacho ambao wana vijana ama vijana wa sasa wanaogopa sana kufanya ama kuingia ni kwenye ndoa.
Okay.
Vijana wengi sasa wanaogopa kuingia katika ndoa, na ukiangalia si eti ni jambo la kuogopesha ama kufanya nini, hapana. Ni jambo tu liko sawa, lakini wanaume wengi wamekuwa wanaogopa kuingia katika ndoa. So mimi I'm proud to be the one woman nimeingia katika ndoa. Nafurahi sana.
To be the husband of someone. So wadau, mimi nataka kujua, hebu tu discuss pale kwenye comment section ni sababu gani ambazo zinafanya vijana wa siku hizi hawataki kuoa. Tu discuss pale, alafu tuone tutasaidiana vipi. Okay, sawa. Mimi natamani kujua pia, what do you see yourself in the next 10 years? Ama wadau hapa waseme siku moja huyu guest wetu Mzee Abdallah, sasa ni mzee wetu huyu, mtu akishaoa tunampatia tu, tumuite tena kijana. So in the next 10 years atuambie anajiona akiwa wapi.
Mimi najiona nikiitwa baba. Nikiitwa baba after 10 years.
Okay.
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. Hiyo ndo pekee yake naona.
Amen.
Na nyingine, Mwenyezi Mungu mipango anapanga kila kitu. Kila siku utalala, utafanya kila kitu, utapanga. Utasema nataka hiki, nataka hiki, lakini mwenye kupanga maisha yako ni Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyoko juu. Sisi kwetu peke yake ni maombi peke yake.
Okay. Sawa. Tumemalizia hiyo story. Saizi tujue, kwa sababu amesema story nyingi sana, mambo na kutafuta pesa hapa na pale, lakini tunajua zile shida ambazo zinapitiwa, ambao wadau wangu pamoja na sisi sote hapa na mzee wetu Mzee Abdallah, sasa ni mzee wetu bana. Yani atuambie, itakuwa ni vitu gani ambavyo amevipitia. Amesema never give up, lakini tujue pia ni vitu gani ambavyo amevipitia ambavyo yeye katika maisha yake at the biggest regrets, vitu gani ambavyo yani yajaribu Regrets zile ambazo ulizipitia katika maisha.
Vitu ambavyo najutia katika maisha yangu nilivyovifanya na kujutia sana.
Yeah.
Mkweli kuna vitu vingi sana ambavyo mtu binadamu, ndio kama nilivyokuambia, maisha ya binadamu ni mfano wa moyo wako.
Kimoja tu. Okay.
Maisha ya binadamu ni mfano wa moyo wako, vile unavyopiga, kama vile ukiwa katika mashini ile inavyopiga juu na chini, ndio maisha ya binadamu. Moyo wako vile unavyokwenda juu na kuja kwenda ndani na kurudi nje, hiyo ndio maisha ya binadamu. So siwezi kusema najutia, ni kwa sababu ndiyo najutia, lakini ni mitihani pia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Maanake Mwenyezi Mungu aliwaambia, alisema mwenyewe kuwa nitawapa furaha na iko siku nitawapatia huzuni. Kwa hivyo ni mtu ambaye utegemee kuwa iko leo utakuwa na furaha na kesho utakuwa na huzuni. Sasa kulingana na mimi maisha yangu binafsi, kitu ambacho nasema najutia sana, najutia sana ni kitu ambacho yani hata sijui nieleze, lakini nieleze vipi, lakini ni jambo kubwa sana ambalo linafanya watu ambayo ni kutoingia katika ndoa mapema. Ndiyo nimeingia kulingana na miaka, lakini kulingana na mimi nilivyopitia maisha yangu, natamani ningekuwa tangu nyuma nimeingia katika ndoa, kwa sababu katika ndoa inasaidia mambo mengi sana, hasa hasa sisi vijana. Ndoa inasaidia mambo mengi sana, inasaidia kujipanga mambo yako, inasaidia kufanya mambo mengi sana. So hilo ndio kitu ambacho najutia sikujua tangu mwanzo. Laiti ningejua tangu kama miaka 20 mtu anaweza oa, ama ningekuwa na uwezo ningeoa.
Okay. So wadau, ndugu yetu amezungumza mengi sana. Naona kuna advice zile za relationship vizuri. Kwenye relationship status ni either uwe single uwe married au kuwe wale ma boyfriend girlfriend, lakini ndugu yetu hapa unaona yuko vizuri. So pale kwenye comment section pia mtatuambia, je, mnamtaka next time, mnamtaka tena lini? Tupige story ya relation advice peke yake, hatutaki kitu chengine. Ni sawa ndugu yangu? Okay, swali la mwisho ama litakuwa la pili la mwisho, nataka tuzungumzie what is your favorite year, yaani mwaka wako ule mzuri kabisa ule tangu uzaliwe.
Ha?
Tangu uzaliwe mwaka wako ule mzuri kabisa ni gani?
Tangu nizaliwe siwezi kumbuka, lakini kulingana na sahihi, yani nafurahi sana mwaka huu wangu. Kwanza 2021 ndo mwaka wangu, kwa sababu ndio mwaka ambao nimekaa na mke wangu. Utashangaa kwa sababu gani napenda sana na yani nasifia sana ndoa yangu, ama nasifia sana ndoa, kwa sababu ndoa ndio jambo la wewe kufanya wewe mwanamume kuingiwa na moyo na kufanya wewe yani kuacha mambo mengi zaidi ambayo ilikuwa nyuma ukiyafanya, na kujitegemea na kufanya kila kitu kwako. Ndoa inasaidia. Ndo mimi nimeingia mwaka huu ndo nafurahi. Hiyo ndo mwaka ambao nafurahi, na inshallah Mwenyezi Mungu anijalie niwe na furaha maisha mbeleni.
Okay, sawa. So umetueleza mambo mengi sana, lakini kitu cha mwisho kabisa tunatamani ujieleze wewe mwenyewe in 3 words. Wewe ni mtu aina gani? Kwa maneno tu matatu alafu tumalize kipindi.
Kikweli ndugu yangu Muhammad, mimi ni mtu mcheshi sana.
Kweli?
Mimi ni mtu ambaye napenda kucheka na watu, na ni mtu ambaye ni mzoefu wa watu haraka sana. Ni mtu ambaye ni mzoefu sana wa watu. Ni kwa haraka sana na kuzoeana na mtu. Na pia ni mtu mwenye imani kubwa sana. Mimi naamini Mwenyezi Mungu yuko, na naamini kila jambo Mwenyezi Mungu analotenda yuko na sababu lake. Na pia niko na kile ninalopitia mimi. Japo ndiyo itakuwa nimekosea, lakini huwa naeka subra sana katika moyo wangu, kwa sababu waambiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kuna wakati mtachanganywa, yani jini atakutawala, shetani atakutawala, na kuna wakati Mwenyezi Mungu ukimtegemea Mwenyezi Mungu shetani hatakutawala. So kila binadamu lazima shetani yuko ndani yake, anamtest vile Inavyoenda. So hiyo mimi ni mtu mwenye subra sana, ni mtu mcheshi na ni mtu mvumilivu sana.
Okay. Aya. Cha mwisho ndugu yetu amezungumza kuhusu relationship na marriage. So atupatie tu advice sisi vijana hapa nje. Advice gani ambayo anaweza kutupatia itumotivate? Yeye amesema anatamani ingekuwa anajua miaka 20 ingekuwa ameshaoa. So tunatamani kujua ama atupatie zile advice za kuwa sisi vijana pia huku nje tuweze kuoa tu tukiwa na hiyo miaka 20, 20 na ngapi, na kwa nini tunatakaniwa tuoe tukiwa na miaka hiyo.
Okay, se ndugu yangu, nikisema kuwa ni vizuri kama mwanamume, kama vijana kuingia, mimi na advise vijana, kama umejua umefikisha miaka umri ama umejikimu kimaisha kisawasawa, unaweza kumiliki mke, basi usicheleweshe ndoa, manake maisha ya ndoa ni ya furaha sana, maisha yenye khair, maisha yenye raha tena sana. Mimi vijana wenzangu mimi nategemea watu kama nyinyi, msiogope kuingia katika ndoa. Achaneni na stori za mambo za girlfriend. Unapenda msichana wa watu, unapenda mtu nani, mfuate, fuate kwao, fuata protocol zile, umuoe inshallah. Na Mwenyezi Mungu kila kitu ni subra, Mwenyezi Mungu atafungulia njia yenu, mtaenda maisha mazuri inshallah. Wala kwa hilo usijali, wewe fanya subra, na kama umejiona uko tayari, pigania ndoa. Usiwe mtu wa kuchezea wasichana wa watu. Ukichezea mtoto wa watu, kesho pia utachezewa na Mungu wako.
Okay, so tumepiga story sana mazee, imekuwa yani tumeenjoy in short mazee. Mimi ni washukuru sana wadau, sina la kusema. Nyinyi mtaniambia anything pale kwenye ile hiyo kitu hapo chini, chezeni nayo, chezeni nao kama nyinyi.
Kwa hiyo comment.
So itabidi tu tupatane mazee, Wednesday hapo tutapiga tena stori zingine.
Inshallah.
Wacha tupatane Wednesday inshallah.
Inshallah.
Bye bye. Story of my